Ndugu viongozi wa siasa, kama tunavyofahamu, moja ya jukumu muhimu la tume ni uandikishaji wa wapiga kura kwenye daftari la kudumu. Kwa mujibu wa kifungu cha 15 kidogo cha 5 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 na kifungu cha 21 kidogo cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura ya 292, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatakiwa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mkuu mmoja uliomalizika na kabla ya siku ya uteuzi kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaofuata. Tume hivi sasa inaendelea na maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo sehemu ya maandalizi inahusisha pia kufanyika kwa majaribio ya uboreshaji wa daftari. Hivyo lengo la kukutana hapa leo ni kuwapa taarifa ya kuwa tume inatarajia kufanya majaribio ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Zoezi hilo la majaribio ya uboreshaji litafanyika katika kata ya Ng'ambo iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Tabora, mkoa wa Tabora, na kata ya Ikoma iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara. Majaribio hayo ya uboreshaji yatafanyika kuanzia tarehe 20 hadi 26 Novemba 2023 katika vituo 16 vya kuandikisha wapiga kura. Kati ya hivyo vituo 10 vipo katika kata ya Ng'ambo na vituo 6 vipo katika kata ya Ikoma. Vituo vya uandikishaji vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, lengo la majaribio ya uboreshaji ni kuvifanyia majaribio vifaa na mfumo wa uboreshaji wa daftari ili kuweza kubaini changamoto zinazoweza kujitokeza na kuzipatia ufumbuzi mapema kabla ya kuanza rasmi kwa zoezi la uboreshaji nchi nzima.
Tuko kwenye maandalizi ya uboreshaji wa majaribio wa daftari la kudumu la wapiga kura. Madhumuni yake hasa ni moja, ni kupima uwezo na ufanisi wa vifaa ambavyo utavitumia kwenye uandikishaji na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Uandikishaji kwa maana kuna watakuwa waandikishwa upya, watakuwa wameanza kutimiza watakuwa miaka 18, watakutimiza umri wao siku ya kupiga kura, na uboreshaji ni wale ambao wamo tayari na daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini pili ni kupima uwezo na ufanisi wa mfumo wa uandikishaji wa wapiga kura ulioboreshwa. Hapa nitazungumza hapa mbele. Na tatu, kubaini iwapo kutajitokeza mapungufu au changamoto ambazo zinapaswa zifanyiwe kazi na tume kabla ya kwenda kwenye zoezi rasmi la uandikishaji na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa ujumla wake, tunataka tuone changamoto hizi sasa pamoja na maoni yenu waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, ili tume sasa iweze kwenda kwenye track sahihi ya kuweza kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Kama ambavyo ilivyoelezwa kwenye mada, kwenye hotuba ya Mheshimiwa Mwenyekiti, vifaa vitakavyotumika sio vile vilivyotumika mwaka 2015 wakati tunaanzisha daftari hili la biometric, ndio tumeanza mwaka 2015. Kabla hapo tulikuwa kwenye analogia, lakini pia tukaboresha awamu ya kwanza 2019 na awamu ya pili 2020. Vifaa vya awali vilikuwa vinatumia mfumo endeshi program ya Windows, na kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti vilikuwa na uzito wa kilogramu 35. Lakini BVR kit inatumia kwenye majaribio na hizo kutumia kwenye uboreshaji, kwanza zitumia programu endeshi ya Android na vina uzito wa kawaida wa kilogramu 15, na vimejumuisha vifaa mbalimbali vilivyounganishwa vinavyoweza kwa pamoja kuchukua na kutunza taarifa za mpiga kura. Mfumo wa uandikishaji wa wapiga kura umesanifiwa na kuboreshwa ili kuendana sana na BVR kit za sasa zinazotumia mfumo wa endeshi wa Android. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, muda wa majaribio ya uboreshaji wa daftari hili itakuwa ni siku 7. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, kata zitakazohusika ambazo alitaja Mheshimiwa Mwenyekiti ni kata ya kwanza ni kata ya Ng'ambo, iliyoko halmashauri ya manispaa ya Tabora, mkoa wa Tabora, na kata ya pili itakuwa kata ya Ikoma iliyopo halmashauri ya Rorya mkoa wa Mara. Sababu za kuchagua maeneo hayo, moja ni ongezeko la watu katika maeneo hayo, mojawapo katika maeneo hayo, lakini hali ya miundombinu ya mawasiliano mojawapo katika maeneo hayo, lakini pili hali ya mazingira ya mwingiliano na watu kutoka nchi jirani katika mojawapo ya maeneo hayo, eneo mojawapo liko mpakani. Tukianza na kata ya Ng'ambo, kwani tumeichagua pamoja na kwamba ina vituo 10 vya kuandikisha wapiga kura, lakini kuna mwitikio mkubwa sana wa watu kujitokeza kuandikishwa kwa wapiga kura. Mathalan mwaka 2020 walioandikishwa na kuboreshwa daftari walikuwa 9435, sawa na ongezeko la asilimia 14.64 ya makadirio ya kuandikishwa wapiga kura 8230. Huu ni mwitikio mkubwa sana. Kwa hiyo sema turudi pale tuende tufanye majaribio. Kwa nini tumekwenda kata ya Ikoma, halmashauri ya Rorya mkoa wa Mara? Pamoja na kuwa vituo sita vya kuandikisha wapiga kura, lakini kuna changamoto kubwa ya mawasiliano ya mitandao ya simu. Sasa tuone katika maeneo ya namna hii tume itajipangaje. Ni eneo lenye mwingiliano la mpaka kati ya Tanzania na Kenya, kwa kuna mwingiliano wa raia na ambao sio raia wa Tanzania. Lakini sababu nyingine ni kwamba kuna umbali mrefu kutoka Dar es Salaam ambako vifaa vyetu vinakuwepo na kwenda kwenye kata husika, lakini hata kutokea Dodoma. Na tujipime tuone katika maeneo ya umbali wa namna hiyo tutawezeshaje kufika vifaa kwa haraka na kwa mapema, na changamoto ikijitokeza kuweza kuifikia na kuitatua katika eneo la umbali namna kutoka Dodoma, kutoka Dar es Salaam.